Ambaye anaitwa Regina Kiok. Regina Kiok, karibu uweze kuzungumza, uko na dakika 5. Asante sana. Kamera.
ODM. Ai. ODM. Tuko tayari?
Endelea, endelea.
Haya. Mimi ni Regina Kiok. Mimi nimetoka mahali hapa, muko pahali mmekanyanga. Sisi ndio wale watu wa mashinani ambaye tumepitia shida nyingi bila kujulikana. Na nataka kuambia Mheshimiwa Party Leader Oburu na timu yake mkiwa hapa. Sisi kama Wamasai Uasin Gishu tumepitia shida kubwa sana. Hii ni jamii ambayo imesahaulika katika nchi ya Kenya. Tumewachwa nyuma kabisa, ama ni aje? Tumewachwa nyuma, nyuma, nyuma kabisa. This time tunataka kuwapea, na ninataka msikie kabisa. Tunataka kuwapea vitu ambaye sisi tunataka kama Wamasai wa Melelo hapa. La kwanza ningetaka kusema hatuna ward. Melelo tuko na ward ama hatuna? Hatuna ward tukiwa Melelo. Mkisikia jina Melelo, jina Melelo imechukuliwa na majirani. Sisi kama hapa ndio jina Melelo na hatuna ward, hatuna kiongozi. Sisi tunakaa tu kama watoto yatima na istahili tukae hivyo. Lingine ningetaka kusema, tunataka nominations. Tunasikia mna nominate watu kutoka juu, lakini sisi watu wa hapa hakuna nomination hata moja tunapata. Na inastahili hata tukiwa mama wa Masai, either tumesoma ama hatujasoma, tunataka nomination. Tunataka watoto wetu wamesoma. Watoto wetu ni wasomi sana, wamesoma. Tunataka watoto wetu wapate kazi. Sisi hatupataki kazi mahali hapa. Tumewachiliwa, tumewachiliwa, tumewachiliwa kabisa, hatujulikani. Na hizo ni demand zetu. Tunasema ni demand zetu, we are demanding vitu zetu. Leo tunataka kuambia ukweli na tusidanganyane. Tunataka hii ni Melelo 1. Tunataka mrudi Melelo tu mkiwa mmetuambia mmetufanyia nini. Lingine tunataka polytechnic mahali hapa. Watoto wetu wamesoma na hatuna pahali watoto wanaenda. Wanakuwa drop out ni kwa sababu hakuna pahali mtoto yeyote ataweza. Tunataka polytechnic mahali hapa Melelo, ama ni aje? Lingine tuko na dispensary, tuko na hospitali kidogo. Tunataka tupewe level 4. Tunataka level 4. Na hizi ni demands. Hatuombi, tumesema tunataka.
Uko na dakika moja.
Hapa mko mjue hii ndio stadium ya Melelo. Mkiangalia hii stadium inakaa aje, ni klasi kweli? Tunataka stadium ya vijana wetu. Kwa hivyo tunasema haya yote tumesema tunataka mpitishe na tunataka kwa lazima ni yetu.
Asante daktari. Wa pili tunamuita Samuel Koini. Samuel Koini, uko na dakika 4. Harakisha.
Asante sana mheshimiwa. Kwa majina naitwa Samuel Koini. Na ningeomba kidogo mheshimiwa nikuongeleshe kwa FM, alafu nirudi niende direct kwa issue.
Hapana, enda directly kwa hawa please.
Okay, asante.
Usipoteze wakati.
Basi waheshimiwa walio hapa, nimeona rafiki yangu Junet, mmekuwa naye kwa ODM tangu ODM ianze. Na leo nashukuru sana umelete timu yako yote hapa kwa ground. Sisi tukiwa hapa tuko na maneno ambayo tunataka kuwaeleza. Na hii maneno ambayo tunataka kusema ni ile kitu ambayo inatusumbua. Mama amesimama hapa akasema tunataka ward. We want alignment. Tuko na ward yetu inaitwa Melelo. We only want an alignment. Iwe alignment. Saa hii ku create ward ni ngumu. But alignment ya ward inawezekana. Hii ward yetu iko na imeingia sub county mbili. Sub county ya Narok South na sub county ya Malu.
Ambayo imetuletea complication hata kwa employment ya watoto. One. Ya pili, mheshimiwa, kuna daraja hapa ambayo ningependa muangalia, lakini kwa sababu ya time hamtaweza kuangalia. Hiyo daraja ndio tunapitisha mama mzito kumleta hospitali, watoto wanaenda shule hapa, kila mtu anapita daraja yuko hapa, na daraja hiyo ukiona hata wewe mwenyewe, I know, hata sasa hii junior tukienda na huwezi pita hiyo daraja, utakataa kupita, lakini watoto tunapitisha hapo. Na hizo daraja ni nne, na hii area vile inanyesha juzi, hakuna siku hatutasikia kama ng'ombe imeenda na maji ama watoto wameenda na maji, na tumechoka, hatujui ni nani atabebwa na maji ndio serikali ikuje tuone kama kwamba tuko na shida. We are crying for that bridge. Na kama ODM vile tumekaa 24 years, na hata ukifuata rekodi ya Melelo, Mheshimiwa Lekina hajawahi shindwa na Raila hata siku moja. They are the winning battle always. Lakini at the end of the day we are the losers kwa sababu hakuna siku tumepata kitu. So why do we vote? Kwa nini tupige kura? We are now appealing to the ODM. This is a warning shot. Kama hizo vitu hatutafanyiwa, I'm sorry, mapunda tumeshaweka mzigo. We can transfer to anywhere. So ile kitu ingine tunajaribu tunaomba hapa. Kuna kazi ambayo inafanyika Nairobi. Na mimi nimekuja mpaka ofisi tukiwa na wewe mheshimiwa, mimi najua tu unaangalia unasema ni ule. Ni sawa, hakuna shida. Tulikuja mpaka Nairobi tukakuuliza, mimi nikakuuliza mwenyewe, mimi nimeangushwa na nimesimama, what do we do? Hata mimi usinipe, tafuta mama ule ya ground hapa, mpe alafu tupate representation. But it was so unfortunate.
Uko na dakika nusu.
Moja, nusu. Hiyo nusu inatosha. Ile ingine nakuambia ni ya mwisho ni kwamba sisi kwa serikali, national mpaka county government, national mpaka county government, we are not represented. Hii community tuko na watu wawili kwa national government, sijui walipitia wapi, na tunataka mtuholie pale. Ndio hata tukitaka kutafuta mtu Nairobi, tuko na mali, tutakuja kukaa kutafuta wewe ama kutafuta Mheshimiwa Lekina. Tuko na mkubwa mmoja ambaye mlipea kazi, nafikiri yako kwa power, anaitwa Godfrey Lemiso. Term yake inataka ku expire, ako kwa REREC. We want you people to hold that man, ndio tu wakati tunakuja Nairobi kutafuta kazi, iko mtu atatupeleka mahali.
Asante sana.
Kuna mtu anaitwa John Taiswa.
Nde bara. Haya, Lemain Salon.
Tunataka pia wako hapo. Finally, wacha niseme hii kwa sababu ni kali kidogo mheshimiwa.
Time yako imeisha. Lemain Salon, karibu. Atakuja baadaye. Lemain Salon kore. Karibu. Amalizi. Ataongea baadaye. Endelea. Time, time, time. Haya. Tasho kida dakika 5.
Mimi ni Mzee Salaun kutoka Narok East ambaye iko Narok County, na mimi maneno yangu ni mfupi. Nataka kuambia viongozi ya ODM ikiongozwa na seneta yetu, sisi tumekuwa watu ya ODM kwa miaka mingi, ambaye kura yetu wanatutangaza.